Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, Mheshimiwa Mkuu wetu, Waziri wetu wa Nishati Dr. Medard Kalemani, tarehe 15 mwezi huu uliopita wa 8 alifanya ziara katika mkoa wa Kilimanjaro. Alitembelea wilaya za Siha, Hai, Moshi vijijini pamoja na mkoa wa Arusha. Katika ziara hiyo alikutana na changamoto nyingi sana. Changamoto hizo ni pamoja na mradi huu wa REA kusuasua kupeleka umeme vijijini wa awamu ya pili na awamu ya tatu. Lakini changamoto nyingine ndio ile iliyozungumzwa na mwenyekiti wa kijiji cha Kiverenge kwamba baadhi ya nyumba za wananchi maeneo mbalimbali zimerukwa, lakini pia ikaonekana baadhi ya vitongoji havijafikiwa na nguzo hazijawafikia. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hizo ni kero ambazo Mheshimiwa Waziri wetu alizipokea katika vikao mbalimbali alivyofanya na waheshimiwa wakuu wa wilaya, lakini pia na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro. Na katika kutatua changamoto hizo, basi aliagiza timu ya serikali iundwe. Na hapa tulipo kuna timu ya serikali ambayo nitafanya utambulisho uweze kuitambua. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, napenda nikujulishe kuwa kazi inayofanywa na serikali ya awamu ya tano ni kubwa. Imedhamiria kusambaza umeme katika nchi nzima, vijiji vipatavyo 12,262, ikifika mwakani vyote vimeisha. Hivi ninavyoongea katika mkoa huu wa Kilimanjaro kuna vijiji takriban 591 ambavyo tumedhamiria ikifika mwishoni mwa mwezi huu vyote vimepata umeme. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa wilaya yako ya Mwanga tulikuwa na vijiji 72. Hivi ninavyoongea vijiji 68 vyote vimeshapata umeme. Tumebakiza vijiji vinne tu. Vijiji hivyo vinne vinatarajiwa kupata umeme mwishoni mwa mwezi huu. Vyote vitakuwa vimepata umeme. Ikiwa pamoja na kule Pangalo vitapata umeme, kijiji cha Lemangulo litapata umeme na vijiji vingine vyote na vitongoji vyake tutavipatia umeme. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Joseph John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Ametoa shilingi bilioni 12 kwa ajili ya kupeleka umeme katika mkoa wote wa Kilimanjaro, vijiji vyote. Mheshimiwa Magufuli pia tunamshukuru sana kwa sababu ameelekeza umeme huo ufike hata hapa tulipo kijiji cha Kiverenge. Kiverenge oye! Kiverenge safi! Safi! Kulikuwa na miradi ifuatayo mitatu. Mradi wa kwanza ulikuwa wa mradi wa kupeleka umeme vijijini awamu ya kwanza ambao uliisha, ukaja awamu ya pili ukaisha mwaka 2016, na huu tunaotekeleza sasa hivi ni mradi wa awamu ya tatu mzunguko wa kwanza ambao wenyewe sasa umelenga kumaliza vijiji vyote vilivyobaki takriban 23 kwa mkoa wa Kilimanjaro. Vijiji vyote vya mkoa wa Kilimanjaro kupitia huu mradi wa awamu ya tatu mzunguko wa kwanza vitapata umeme ifikapo mwishoni mwa mwezi huu tarehe 31 mwezi wa 9. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pamoja na Kilimanjaro kupata umeme vijiji vyake vyote katika mwaka huu, yenyewe sasa tutaendelea na mpango wa kupeleka umeme katika vitongoji vyote. Na leo hapa ulipo ni ushuhuda. Hiki ni kitongoji cha Kiverenge kinapata umeme. Lakini pia vitongoji vingine vyote vya Mwanga vitapata umeme. Mheshimiwa Rais wetu John Pombe Joseph Magufuli ametenga fedha pia takribani shilingi bilioni 300 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapeleka umeme katika vitongoji vyote. Miradi ya kupeleka umeme katika vitongoji inatarajiwa kuanza mwanzoni mwa mwezi ujao. Hivi tulipo sasa hivi tunakamilisha taratibu. Lakini hata hivyo tunaendelea kupeleka umeme katika vitongoji vyote. Na ndipo tupo hapa leo Mheshimiwa kwa ajili ya kuzindua mradi huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, miradi hii inatekelezwa na serikali ya awamu ya tano lakini kupitia wakandarasi. Na hapa ninapozungumza kampuni ya mkandarasi inayoitwa U&R Urban and Engineering ndio wametekeleza mradi huu. Napenda nikueleze kwamba huu mradi wananchi pia ni watoe hofu. Huu ni mwanzo tu kwamba tunawasha hapa katika nyumba hii ya mwananchi, lakini mradi huu utawaendea wananchi wote wa kitongoji hiki. Nguzo hizi zitawafikia wananchi wote wa kijiji cha Kiverenge. Napenda nikuhakikishie na nimhakikishie mwenyekiti wa kijiji pamoja na uongozi wa hapa kwamba mjiandae kuhakikisha kwamba mnatenga fedha kwa ajili ya kulipa, lakini umeme utawafikia wananchi wote. Kiverenge oye! Umeme safi! Safi.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tutawasha umeme hapa kuhakikisha kuashiria kwamba umeme umefika katika kitongoji hiki, lakini utakapotuacha sisi tutaendelea na kazi.
Kwa hiyo haya mambo yanakwenda kwa hatua. Sisi Mwanga tuna bahati. Tuna bahati, kwa nasema tuna bahati. Wakati mimi naingia kulikuwa na vijiji vichache havijafikiwa na umeme. Lakini mpaka mwaka jana mwisho wa mwaka tulikuwa tumebakiza vijiji vinne tu. Leo hii tunapoongea, jana tumewasha katika vijiji vinne. Jana kwa mkakati tunakwenda tunaweka msingi sasa. Wanachokifanya bwana, wanaweka ule msingi wa nyumba. Na msingi wa nyumba ni kuleta umeme kijijini, kutoka hapo ndio unasambaa kwenye vitongoji. Sasa wezi wakaja kama majini vile au si malaika, wakaja wakamwaga umeme. Wa, hata mtasema hawa majini binadamu. Nyumba yenyewe tunaanza msingi, alafu tunakwenda taratibu. Sasa umeme waje wamwage, kila nyumba inakuwa nao. Jamani, hata nyumba si inajengwa taratibu. Na umeme ni hivyo hivyo, una miundombinu yake, kuna nguzo zinawekwa hapa, zinawekwa pale, wanaanza nyumba hii, nyumba hii kwa kufuata taratibu. Lakini si kwetu, bora hata huku wenyewe mnaolalamika kidogo ni kijijini zaidi. Pale Mwanga pale ambao mimi nakaa Mwangondi pale, kuna mtu analalamika, mbona nyumba ile hakuna. Sasa jamani, tutakwenda kwa utaratibu, lakini tukumbuke wewe unapolalamika umeme na kuna wengine tunaendelea kuwawekea nguzo. Yaani hatujasimama. Tunapoongea hapa Mkisha tunawekea nguzo. Nani ambaye kufika Mkisha hapa? Hata Mkisha muifahamu? Mkisha ni kitongoji katika kijiji. Sasa mnajua DC yenu nazunguka zaidi yenu wenyewe wenyeji. Maana mimi mhamiaji. Mkisha inapatikana ni kitongoji ndani ya kijiji cha Butu Ugweno. Ndani ya kata ya Jipe. Sawa? Ukivuka kidogo tu unaiona Kenya hii hapa. Ukiingia kwenye mtumbwi dakika 15 huko Kenya. Lakini umeme upo kule. Wako mwisho kabisa wa nini Mwanga huko mwisho kabisa, wanasema tumewasahau, lakini una umeme unawaka. Kwa hiyo ina maana TANESCO mnatakiwa muwaenzi, muwapende, na wao wako chini ya Dr. Magufuli kwa kazi kubwa wanayofanya. Tunafikisha umeme sehemu ambazo hazitegemewi. Maana wale ungetegemea tungewasahau kabisa, lakini wana umeme, wenye disco wanapiga disco kule, wanaowasha taa kwa namna yao, harusi zao zina umeme na kadhalika. Lakini nao hawajapata wote. Tunakwenda kwa kugawana kidogo. Wanasema haba na haba, rudieni tena, haba na haba. Kikubwa leo tumekuja kuzindua, na hii ni ishara. Sio kama umeme ndio tumemaliza. Hii ni ishara ya uzinduzi. Sawa? Maana wengine wanaweza kuwa wameelewa vibaya kwamba hapa ndio wamemaliza wanaondoka. Hapana. Kama mlivyomsikia huyu bwana unajua hawa bwana wanajishusha. Lakini hawa ni viongozi wakubwa sana mliotembelewa nao leo. Hawa sio viongozi wa wilaya hapa, nadhani ni mimi na wenzangu mameneja na wainjinia wachache na wakandarasi. Lakini viongozi wengi hapa hawaishi hapo. Huyu bwana ni kiongozi wa kitaifa kabisa. Naibu kamishna wa wizara, ni mtu mkubwa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.